Mabululu ni moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu sana kufanya makubwa kwenye ile game. Wapo wanaosema kwamba Mabululu hakufanya lolote chochote. Kwangu mimi nasema hapana. Pamoja na uimara wa Che Malone pamoja na Hamza, lakini alifanya majaribio ya mara kwa mara kumjaribu Kamara, na umahiri wa Kamara umesaidia pia kuhakikisha kwamba Mabululu anaondoka mikono mitupu.
Mabululu Junior.
Okay. Ukimsikiliza Coach Fadlu kwenye interview yake baada ya mchezo, anasema alifanya research na kubaini wachezaji hatari na wenye experience kutoka Tripoli.
Naam.
Akamtaja Mabululu, akamtaja Hamdel Houn, yule winga aliyekuwa anatokea kushoto ambaye almanusura concede asababishe penalty kwa Che Malone, lakini pia akamtaja Shalali, yule midfielder ambaye alitoka Esperance de Tunis msimu uliopita.
Yeah.
Aliwataja hao wachezaji watatu kama ni hatari zaidi. Ni wazi Simba waligundua uhatari wa Tripoli uko wapi na walitengeneza mpango mkakati wa kuweza kuwazuia. Honestly, ukiwatazama masenta baki wawili wa Simba, Hamza aligeuka kuwa Cannavaro and then Che Malone unamtazama Sergio Ramos. Man to man marking kwa Mabululu. Che Malone hakutoa nafasi yoyote kwa Mabululu. All the time tuko pamoja. Kuna muda Mabululu aliscan nafasi upande wa kushoto as a winger. Che Malone alienda kumgonga kule kule. Hii inakuonesha kwamba ni mpango mkakati ambao ulikuwa umewekwa kisha kwamba hao watu wanakuwa pindi, hawapati nafasi yoyote ya kuweza kupenya. Guys, haijalishi wewe ni timu gani, ukikutana na timu ambayo inafanya low block, inakaa nyuma, ni aidha kwenye hiyo nalo 4-3-3 au 4-4-2 flat, ni ngumu sana washambuliaji wako kuweza kushine. Takupa mifano. Weekend hii tumeshuhudia mechi ya Nottingham Forest na Liverpool pale pale Anfield. Tunajua style ya uchezaji ya Nuno Espirito Santo. Always atakaa nyuma, atasubiri counter attack. Nottingham Forest wamekwenda wametia basi Anfield. Liverpool sio akina Mo Salah, akina Diaz hao ambao wamekuwa wana shine, wametafuta goli alipatikana. Watu wanakumbuka fainali ya UEFA Champions League kati ya Chelsea na Manchester City. Pep kaanzisha viungo 6. Chelsea wamefanya low block. Chelsea wamepata goli moja, City kalitafuta dakika 90 alipatikana. Low block ni mfumo ambao unawapa shida sana makocha wengi duniani. Al Ahli Tripoli wame struggle kwa sababu game plan ya Simba ilikuwa ni superb. Game plan ya Simba sijui nikwambieje, walikuwa compact, wamefungamana kwenye mistari mitatu. Ukiuvuka mstari wa kwanza, wa pili haupiti. Ukiupita wa pili, wa tatu tayari umekublock. Kwa Mabululu hakuweza kushine kwa sababu game plan ya Simba ilikuwa iko pale, lakini ukiangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, madefender wa Simba walikuwa kwenye kiwango cha juu sana. Kama nilivyozungumza, game ya hapa Dar es Salaam sitegemei kama itakuwa kama ile game ya kwanza. Natarajia kuona mpira utakao kuwa unatembea kwa pande zote mbili, kwa sababu Tripoli wanaweka mpira chini, Simba nao watataka kucheza mpira biliani, watataka kuweka mpira chini, spaces zitapatikana, chances zitapatikana.
Pishana sio.
I think pale quality ndo itakapokwenda kuamua. Na mtu yeyote anayesimama hapa akakwambia mechi ya Simba na Tripoli imeisha, unataka kumwangalia kwa macho mawili. Mechi bado ni mbichi. Mechi bado ni mbichi kabisa, nakwambia ukweli, mechi bado ni mbichi.
Mechi bado ni mbichi.
Mechi bado ni mbichi na inakuwa mbichi kwa sababu ya matokeo yaliyopatikana kule.
Mechi bado ni mbichi.
Simba anahitaji matokeo na yeye ndio yuko kwenye wakati mgumu zaidi, kwa sababu ikitokea Tripoli anatangulia kupata goli, mlima unaongezeka. Bado tuna goli la away sisi. Kwa hiyo ni moja kati ya mechi ambayo Simba wanatakiwa kufanya kazi mara mbili, kuzuia na pia kutengeneza nafasi za kwenda kufunga. Yaani wao wana kazi mara mbili. Ila Tripoli kazi yao ni moja tu, kupeleka pressure kuhakikisha wanapata matokeo. Na wao ndio wao wa kwanza kupata hayo matokeo, wakae kwenye nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukiweka kwenye mzani naiona kabisa Simba iko kwenye mazingira magumu, wana 60% za kuteseka zaidi kuliko Tripoli.
Okay.
Na hapo hapo mimi uliposema Evans, unajua kuna ile wanasema goli la mama, ile motisha.
Ndio.
Nadhani kwa Simba Na sio kwa Simba, kwa timu zetu hizi ingeweza hata kuongezwa pia. Huu ni kama ushauri tu, ingeweza hata kuongezwa kwenye clean sheet, kwa sababu unajua hii mechi ambayo inakuja Simba hawatakiwi ku concede goli, kwa sababu mechi inaweza ikaisha kwa draw ya 1-1, Simba ndo atakuwa ametoka.
Yes.
Watu wasisahau hivyo. Of course inaweza ikawa 3-3, mkawa mmeclaim bao la mama lile lakini mmetolewa, umeelewa? Yani mmechukua milioni 15 lakini mmeaga mashindano.
Safari inaishia hapo.
Kwa hiyo mimi nashauri, huu ni ushauri tu, ni motivation nzuri, lakini tuiongeze hata kwenye clean sheet pia, kwa sababu kuna disaster inaweza ikatokea hapa kama ikiwa ni sare afu ya magoli.
Naam. Watu wakapoteana mechi na Jwaneng Galaxy, watu walisahau mpaka dude la kuwekea barafu lile. Ingia huko, ingia huko.
Hivi Afrika kwa nini goli la ugenini tusiliondoe kama Europe?
No, nadhani kwa Afrika unajua mazingira ya mpira wetu bado yanashawishi goli la ugenini liwepo.
Kwa nini?
Unajua mpira wa Afrika bado una ule, yani ile tofauti ya nyumbani na ugenini unaiona kweli, kuanzia kwenye logistics za kusafiri, umbali wa kutoka sehemu mpaka sehemu, lakini hata jinsi ambavyo sio timu nyingi. We just imagine timu kutoka Kenya inaenda kucheza na timu kama Al Ahly. You can imagine kwamba wale watu hata goli moja tu, yani kwa nature ya uchezaji wao kulipata tu hiyo goli moja inaweza ikawa shughuli.
Ni shughuli.
Kwa hiyo football inavyochezwa Europe na sisi kwetu huku ni tofauti, na ndio maana hata UEFA walivyoona kwamba bora waliondoe goli la ugenini, kwa huku Afrika bado ile motivation ipo.
So unajua mtu ukifungwa goli moja basi unakuwa mtumwa, unatafuta mawili. Mechi ikiisha sare, sare ya mabao umeondoka.
Na hii Hansi huwa tunazungumza tukiwa sisi tuko kwenye hasara, lakini tukiwa kwenye faida
Sababu unajua
Tunaiona ni sawa.
Yes.
ishatukosti, yani ukitazama
Okay.
na ishatufaidisha pia, sio tu kutukosti, ishatufaidisha pia.
Yanga on aggregate alikuwa sawa na Usma.
Ndio.
Kilichomuondoa ni bao la ugenini.
Hao Yanga wamewahi kufaidika pia na goli la ugenini.
Game gani?
Kwa mfano wakati wanacheza na walipocheza na Rivers United kwa mara ya pili, nadhani walishinda ugenini, alafu hapa wakatoka sare.
Yeah, oh, yes.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo
Ugenini walishinda 2-2. So unakumbuka? Shinda 2-2, assist ya Mwamnyeto dakika za mwisho anakokota mpira.
Yeah.
Kwa ni 2-2.
kwa mfano kama Simba imewahi kuwafaidisha tena nadhani kwenye raundi mbili.
Simba yeye alishinda
Timu kutoka Malawi ile na hata Dynamos pia, wote Simba imewatoa kwa sababu
Power Dynamo alicheza nao.
Okay.
ya
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.